Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu katika Ayatun wa Hikaya. Jina langu ni Isa Nguchuke. Hiki ni kipindi maalum kabisa ambacho kinakuletea wageni tofauti tofauti, wageni ambao wanatuelezea hikaya ambazo zimewahi kutokea katika maisha yao, hikaya ambazo zipo nyuma ya aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini kila Muislamu amewahi kuathirika au anaathirika na Qur'ani katika maisha yake, maana kwamba unapopita katika aya za Qur'ani, katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, popote pale katika sura zake, kuanzia Suratul Baqara ile au Suratul Fatiha mpaka Suratul Ikhlas, maana kwamba kuanzia juzu ya kwanza mpaka juzu ya 30 ni lazima kuna aya moja wapo ambayo ukiisoma inakukumbusha hikaya au lililowahi kutokea katika maisha yako, liwe baya au zuri. Almuhimu ni kupata ibra na mazingatio, na ili kusudi tuweze kufikia malengo makuu ya kuwa wacha Mungu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mbora wetu ni yule ambaye ni mcha Mungu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naitwa Isa Nguchuke. Tupo hapa katika mgahawa wa Salam Restaurant. Ni mgahawa ambao unatoa huduma ya vyakula tofauti tofauti, vyakula vyenye ladha ya Kiafrika, lakini pia vyakula vyenye ile ladha ya Kichina. Na ukifika sehemu hii kuwaona Wachina si jambo geni, ni jambo ambalo ni la kawaida, kwa sababu sehemu hii unapata vyakula vyenye ladha hiyo ya Kichina, lakini ni vyakula ambavyo ni halali kabisa, yani havina mbambamba, havina yale mambo ya uharamu haramu, sio mara vyura, sio nini, hapana. Hapo utapata vile vyakula ambavyo ni halali kabisa, ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amevihalalisha. Sasa utavijuaje? Fika Salam Restaurant Masaki, Dar es Salaam, unaweza kukutana na vyakula hivyo ambavyo nimekuambia. Nipo na mgeni wangu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri? Mashaallah. Nipo na Alhabibu hapa na ndugu yangu, kwa faida ya watazamaji. Mimi naweza kuwa nakufahamu jina lako, labda nyuma ya kamera tumepiga story mbili tatu, lakini watazamaji wanaweza kuwa mpaka muda huu hawaja kufahamu jina lako. Unaitwa nani kwa ukamilifu majina?
Ama kwa jina naitwa Abdul Fattah Jailani Rashid.
Abdul Fattah Jailani Rashid.
Naam.
Sijajua kabila lako, nataka nibashiri, wewe ni Mpemba, Mrangi au Mwiraq?
Ni Mrangi.
Ni Mrangi.
Naam.
Mashaallah. Maana nimekuona jinsi ulivyo, unakuwa unafanana na hawa watu. Bwana Abdul Rashid, historia yako kwa mukhtasari. Ni Abdul Rashid sio? Abdul Fattah. Kwa mukhtasari historia yako, ulipozaliwa, harakati za maisha mpaka leo hii ulipofika hapa iko vipi?
Naam, ama kwanza kabisa ni mzaliwa wa mkoani Manyara katika wilaya ya Kiteto, kijiji cha Ngusero. Nimezaliwa katika familia ambayo ni naweza nikasema ni familia misingi sana ya dini, na ni mtoto amini, ni kama ni mtoto wa sita katika familia ya
Nyumbani dini, mashaallah.
vizuri kabisa, mashallah.
Okay. Na ni wazazi wote wawili au ni mzazi mmoja peke yake ndo ana dini?
Ni wazazi wote wawili alhamdulillah ni Waislamu.
Maana kwamba ni Waislamu kwa uhalisia.
Yaani naweza nikasema ni silsila kuanzia kwa wababu mpaka kuja kufikia kwetu sisi wajukuu, na tamaa yetu ni tuendelee kuendeleza ukoo katika silsila iliyo bora zaidi. Naam. Ni mtoto wa sita katika familia ya watoto 8. Na namshukuru Mwenyezi Mungu katika kuendelea kuutambua Uislamu. Allah aliwajalia neema na rehma wazazi wangu, walinianzisha nikiwa mdogo sana madrasa. Naam. Nimeanza kusoma madrasa nikiwa na miaka 4. Alhamdulillah, ile fahamu ya kusoma tu ile Qur'ani kuisoma tu kwa kusoma kwa kutizama, alhamdulillah miaka 7 nilikuwa tayari nishafunika mashafu.
Na ulipotoka hapo katika harakati zako baada ya kufikisha hiyo miaka 4 umesema, miaka 7.
Ukatoka hapo ulienda wapi, ukahamia wapi?
Kwanza nadhani mpaka nakuja kumaliza mushaf nimesoma kwa walimu takriban wawili ama watatu ndo nikaenda kumalizia mushaf.
Mkoa huu wa Manyara.
Naam, katika kijiji hicho hicho. Na elimu yangu mimi kwa mapana yake nadhani nimeifanyia sana nikiwa pale. Maana baada ya kutoka kule ikawa sasa ni zile shughuli za kimaisha.
Bi maana kwamba kule umeondoka mtu mzima.
Naam.
Ulikuwa na miaka mingapi takriban?
Amini kule nimetoka nikiwa tayari ni bala kama si 15 16.
Na elimu ya sekula ukusoma?
Elimu ya
Ya sekula, elimu ya dunia.
nimesoma alhamdulillah.
Uliishia darasa la ngapi? Yaani katika harakati za
Kutokana na changamoto za fedha niliishia form 2.
okay, wazazi wali
Sikuweza kuendelea tena. Na si wazazi, yani tuseme ndo ile dini ilikuwa tayari mimi naona kwamba muongozo wangu huko
kwa sio changamoto za fedha sasa.
haikuwa, siwezi kusema kwamba upande uliokuwa umeleta changamoto ni kwa wazazi, hapana.
Pake ni wewe mwenyewe tu kwamba uliona,
Naweza nikasema ni mimi mwenyewe ndo niliweza kusema kwamba nataka kujikita zaidi katika sehemu hii ama upande huu.
kwa maana kwamba baada ya kusema hivyo ulikuwa level gani ya elimu na mpaka leo upo Dar es Salaam hapa, elimu yako kidogo ipo katika ustawi gani na unafanya nini katika kuitumikia dini?
Kwa level nilokuwa nimefikia kwa wakati ule, alhamdulillah, siwezi kusema ilikuwa kubwa sana ama ilikuwa ndogo sana. Kwa ilmu ya kuweza kumpa mtu onyo ama hofu ya Allah ilitosheleza. Na hata baada ya kutoka kule na kufika huku katika maeneo ya utafutaji, si mtu wa kusema nimeisahau ama nimejikita katika dunia tena nikaacha na kile nilichokuwa nimefanyaje, nimekiwekea malengo. Naweza nikawa niko katika shughuli zangu za kimaisha za kidunia, ninapopata wasaa japo dakika mbili, nakaa shura na wenzangu nilokaa nao, kama ni wana bahati ya kuwa Waislamu, tunaongelea masala ya dini, na hata kwa asiye kuwa Muislamu ninapokaa tunajaribu kupeana challenge, kwa sababu vitabu vyote ni vya Allah, isipokuwa kuna utondoti mdogo mdogo uliofanyika, ndipo tofauti zetu zilipokuja kupatikana.
Harakati ambazo unazifanya sasa hivi kuweka mbali dini ambayo ni kitu ambacho kimetamalaki au kinaishi kwa kila Muislamu. Kwa kila Muislamu anatakiwa asome dini, yani hiyo inajulikana. Harakati zako zingine ambazo unazipiga mitikasi ile mingine kufanya hivi na hivi ni ipi?
Kwa kazi ambayo mimi naweza nikasema ndo riziki yangu, mkono wangu wa kutegemeka ni ufundi, ni fundi ujenzi.
Fundi. Mashallah. Kwa hapo tukikupa bana, hebu tunyanyulie kibanda hapo au poteani.
Yani hapo ni kitendo cha kukabidhiana tu na kupeana kila kilichostahiki, kuwekeana misingi. Kazi yangu nataka hiyo katika muundo gani, ramani ni hii, inshallah tunaianza kazi.
Sawa. Nimefurahika sana kuona kwamba umesoma dini, harakati za dini unafanya, lakini pia na dunia yako hujaiachilia mbali. Hicho ni kitu muhimu sana. Unajua asilimia kubwa ya sisi wengi tunakuwa tunasahau kwamba tunatakiwa dini tuifanye kwamba ni kitu cha faradhi kwetu. Yaani ni kitu ambacho kipo, yaani kisio jambo la ajabu au jambo geni. Yaani mtu akisema kwamba mimi nafahamu dini, yani sio jambo, unajua dini, sio jambo la ajabu, bali ni jambo ambalo ni lazima kwa kila Muislamu. Leo ni swala la kawaida kwamba Muislamu kuifahamu dini na maisha mengine ya kuweza kuifanya dini iweze kuendelea yawepo, maana kwamba tujishughulishe, fanye kazi, si bajaji kama hivyo, ufundi, sio ualimu, sio biashara, yawepo ya mambo kusudi isitokee ile nadharia ya kusema kwamba maustadhi bwana ni watu ambao maskini. Unaona, yani ukiingia katika kuitumikia dini usifikie hatua paka ya kuhitaji paka msaada wa mtu, yani maana wewe mwenyewe unaweza ukawa una harakati zako zingine na dini yako na harakati zako za dini ukawa unazipeleka. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri sana. Nimefurahi sana historia yako jinsi ilivyokaa, imekaa vizuri sana. Sasa tuende kwenye hii aya. Hii aya ambayo umewaandalia watazamaji, ambayo unahisi imeathiri katika maisha yako.
Ni aya gani na ipo katika sura gani?
Aya bwana, ambayo kwangu mimi huwa inanipa athari na inanipa moyo, yani naweza nikasema ni athari na huwa inanipush katika kuendelea kuwakumbusha wenzangu katika kumtambua Allah, ni aya ya 6 katika Suratul Ra'd. Ile aya huwa nikiisoma huwa naweza nikasema ile imegusa katika pande zote na imejikita sana ni katika hatua za ni namna gani Mungu alivyotuumba sisi na ni kwa kiasi gani tunaweza kuwa tumepintuka mipaka kwa zile hatua za uumbaji wa Allah, na sisi tukawa tunajipa makadirio yetu kwamba kama likitokea labda mimi sipo, labda imetokea ni umauti, nikifa ndo mambo yameisha. Ni umma, naweza nikasema ni umma mkubwa sasa hivi tuna hizo tafakuri, kwa sababu tumejaribu kujiweka tofauti kabisa na mambo ya dini. Hatutaki kuzitambua dini zetu wala hatutaki kumjua Mungu wetu. Hapo ndipo utofauti unapokuja.
Sawa. Sasa twende mapumziko, tutakaporudi utakuja kunisomea hii aya na hikaya ambayo ipo nyuma ya aya hii. Mtazamaji wa Africa TV2, nipo na Alhabibu hapa na kipindi ni Ayatun wa Hikaya. Tupo katika mgahawa wa Salam Restaurant, mgahawa ambao unakupa huduma au utakupatia huduma ya chakula ambacho chenye ladha ya Kiafrika tofauti tofauti ladha, lakini pia ladha ya Kichina, ladha tofauti tofauti za vyakula vya Kichina unavyofahamu hapa vinapatikana. Kama kuna chakula ambacho kinaitwa hwanhwa, ukifika hapo wewe utakikuta. Almuradi ni cha Kichina. Utakapoangalia katika hichi kikombe pale chini kumeandikwa salamu na hapa chini kumeandikwa maneno ya Kichina. Sasa wewe mwenyewe tu ukifika kwanza, ukipewa vitu kama hivi unajua kabisa hapa Kichina kimetamalaki, hapa ni sehemu kimetambaa vizuri. Na kama unajua Kichina vizuri, ukifika hapo utakutana na Wachina, utazungumza nao. Unaweza ukauliza hichi chakula eti hapa Tanzania kinapatikana wapi? Mimi nakwambia kinapatikana Salam Restaurant peke yake hapa Masaki, Dar es Salaam. Tuna mapumziko mafupi, tutakaporudi mimi ni Isa Nguchuki na Ayatun wa Hikaya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu katika Ayatun wa Hikaya katika ngo ya pili. Na tupo na mgeni wetu ambaye kama ulikuwa makini katika mazungumzo yake, alikuwa anazungumza jinsi ambavyo watu wameachana na mazingira ya Allah. Sasa si alikuwa analenga vipi? Amesema hii aya inapatikana katika suratu Ar-Ra'd. Hii aya ambayo ipo katika suratu Ar-Ra'd inasomwaje na tafsiri yake, na tuelezee sasa hii hikaya ambayo ipo nyuma ya hii.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum a idha kunna turaba a inna lafi khalqin jadid ulaika alladhina kafaru birabbihim wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Naam. Pale Allah aliposema wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum, aliuliza kwamba ikiwa unastaajabu basi utastaajabu kwa misemo yao au kwa kauli zao. Ni kauli gani? Ni pale aliposema a idha kunna turaba a inna la fi khalqin jadid, yani na pindi tutakapokuwa mchanga hakika tutakuwa katika umbile bora. Unaona? Na akaja akaendelea anasema ulaika Ulaika alladhina kafaru birabbihim, hao wanaokiri hayo mambo kwamba watakapokuwa mchanga watakuwa katika umbile bora, watu hao ndio wale waliomkufuru Mola wao mlezi. Kukufuru kwao ni huko kuona kwamba watakapofufuliwa kwa kuwa mchanga ama watakapokuwa mchanga watakuwa ni katika umbile bora ama zuri, kutokana na vibri hivyo tulivyojaliwa. Akaendelea Allah kwa kusema ulaika al-aghlalu fi a'naqihim, anasema na hao watakuwa na makongwa katika shingo zao. Tukisema makongwa, hicho ni naweza nikasema ni Kiswahili cha ile in deep sana, Kiswahili fasaha ambacho kila mmoja anaweza kukielewa. Ni kuwa yale makongwa ni kama miti, inatumika ni kama miti ambayo unaweza ukaukunja ukafunga hata kitu mithili ya kamba. Ndiyo kamba anasema ulaika al-aghlalu fi a'naqihim, na watu hao watakuwa na makongwa katika shingo zao. Wa ulaika ashabun nari, na watu hao sasa ndio wale watu wa wapi? Wa motoni. Hum fiha khalidun, humo watadumu katika nini? Katika moto milele. Kwa maana hiyo tunajifunza kwamba kuna neema za Allah hazihitaji kufanyaje? Kuzibeza. Na hii aya nadhani siku ambapo nilikuja nikaisoma nikawa nimeindipu katika tafsiri yake, nikazama kabisa katika kuitambua. Ni siku ambayo naweza nikasema baada ya kuisoma nilijikuta kwanza kitabu kile nimekifunga, nikaendelea na shughuli nyingine, huku nikifanya mambo yangu akili ikiwa nafanyaje, inaifikiria aya. Na niliyafikiria mengi ambayo nilikwisha yafanya katika hatua za ukuaji, ambapo bado nilikuwa sijafikia balehe. Ilikuwa ni kwa sababu tumekuwa sisi katika mkoa ambao tumechanganyikana tabaka na dini tofauti tofauti. Katika kuelekezana, nakumbuka ilikuwa ni wenzangu wenye itikadi kali, na ni naweza nikasema ni familia ilikuwa ya walokole. Nikawa na kijana mwenzangu tunacheza, basi akawa kuna maneno anaongea sasa, nikaona ni kama anavuka sasa ile mipaka ya nini, ya uumbaji wa Allah. Nikamwambia, kwa nini mbona unafikia sasa hatua hata ile sasa kumjua Mungu, namna mnavyosemaga nyinyi mnamwabudia Mungu ni kama unakufuru? Hasa kutokana na utoto wetu, basi tukaanza kurushiana maneno. Kwani we Mungu wako amekuumba, unajua kakuumbaje? Zile kauli zikawa ni kauli za kufanyaje, za kumkufuru. Basi mimi haikunipendeza, tukavaana na kushambuliana. Baadaye tumeshambuliana sana, na katika maisha tena hivi hivyo nakuja najitambua katika kusikiliza sikiliza sasa na hii Injili, nakuta mtu anakuambia kwamba mavumbini tutafanyaje? Tutarudi. Ni kwamba mtu ameshakubaliana na ile kwamba uhalisia kwamba nani, idha kunna turaban a inna la fi khalqin jadid, kwamba sisi ni wa mavumbini na tutarudi katika mavumbi. Kweli sisi tumeumbwa kwa udongo, lakini alioumbwa kwa udongo ni yule aliyotutangulia. Sisi tumekuja kupatikana katika misingi mingine na Allah aliweka bayana. Hivyo tunajikuta kuna nyakati tunafikia kukufuru kwa kutaka kuweka utondoti wetu katika masala ya kidini.
Utondoti ukiwa na maana,
Yaani ule naweza nikasema ni kule kutafsiri, yani kwa kuchambua sana katika njia ya Allah. Kuna vitu ukizama sana unaweza ukajikuta baada ya kuweka maana halisi ukafanyaje? Ukajikuta unamkufuru.
unadhani kwamba sisi Waislamu katika maisha yetu ambayo tunaishi kila siku tunapitia hizi harakati za kupituka mipaka bila kujua?
Sahihi. Tunavuka kabisa.
Mfano ambao unaweza mfano halisi ambao unao tofauti na hii aya ambayo umeisoma.
Hii aya inaelezea katika kuchupa mipaka. Muda mwingine inaweza kuwa kujua au kutokujua. Unahisi katika sisi Waislamu wapo na ni kitu gani ambacho wewe umeshawahi kukisikia ambacho hicho kitu unahisi kwamba kilikuwa mtu amekifanya ambacho kinapituka mipaka na yeye mwenyewe labda alikuwa fahamu
Kwa kusema labda alikuwa hafahamu ama anafahamu siwezi kujua, na wala siwezi kuongelea labda ni kwa kiasi gani anaitambua dini yake, sawa. Ila ni wengi ambao tunaishi nao, nakuta anakwambia mimi naishi, yani anafanya mambo ambayo anajua si sahihi katika matendo aliyoyakokoteza Allah, kwamba amri zangu mimi fanyeni hiki na hiki kisifanyike. Lakini unakuta mtu anakwambia mimi nafanya bwana, kwani kuna mtu anayejua kesho yake? Wewe unaambiwaga tu sijui kuna kufa, eh? Wewe unajua kuna kufufuliwa siku ya Kiyama. Ishi maisha yako unayoyaona kwamba mengine utaenda kujuana nayo mbele, wakati Allah anakuambia iandae akhera yako ukiwa wapi. Na ndio maana akatuwekea misingi mingine ya kiilmu, akatuambia kwamba tafuteni elimu, na kuitafuta kwake ni lazima kwa Muislamu, ima wa kiume ama wa kike.
kabisa? Yani uishi katika mazingira ya kumwabudu Allah ukiwa unafahamu nini unafanya. Yani wanasema sio watu wa kufatafata.
Tusifuate mikumbo, aliyekuwa mwongozo upo.
Upo. Yani wewe unakuwa ni Muislamu ambaye ukienda kuswali kama unafanya mazoezi, utani hujui unafanya nini. Unajua inanisikitisha pia, na kuna kipindi nadhani tumewahi kufanya au halaka moja kati ya wageni wangu hapa akawa ananiambia kwamba ni asilimia chache sana ya Waislamu ambao wanaelewa nini wanachokifanya katika dini yao. Yani unaweza ukashangaa ukienda msikitini ukakuta hutuba inatolewa watu wamekaa hawaelewi hutuba inazungumzia nini. Na si ajabu hata katika swala pia ikawa inaswaliwa swala inasomwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na imamu, lakini maamuma wasielewe nini ambacho kinasomwa pale. Si maana kwamba unaweza ukamkuta mtu mwanzo wa swala mpaka wa mwisho au katika maisha yake yote hajawahi kulia wala hata sura yake kutabasamu. Yani maana kwamba haelewi kinachosomwa. Yani zile aya za motoni, za adhabu za Allah, utukufu wa Allah, ukubwa wake zikisomwa haelewi, apate mazingatio, au zikisoma habari za peponi hata sura yake huoni kama inabadilika, hana hisia zozote, yani kama mtu ana ganzi
Yaani umenifanya nijaribu kukumbuka katika tarawih moja, nadhani ni miaka kama 4 5 ishapita. Imamu akiwa amefika wa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabi. Nilisikia katika safu ya nyuma, sikujua ni nani, mtu alitika mashallah. Alivyoendelea, alipofika wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wala adri ma hisabia. Wengine machozi yanatudondoka, na kule kule tuliposikia sauti ya mashallah tukasikia tena sauti nyingine ikiwa nafanyaje, ni kama ni kilio. Sasa ni mtu ile, sasa ni ile jazba ishamfika kwa athari ya nini, ya aya. Tunamaliza tarawehe, kesho yake tuko kwenye suyamu, mtu anakuja hivi, yule kuna mtu nilimsikia sauti za nyuma huko akisema mashallah, baadaye akawa analia, analia nini? Unaona, ni zile athari ya aya kwamba kile mtu alichokitafuta amekielewa katika hali gani. Naam.
kabisa. Mtazamaji wa Africa TV tu, tunapokuwa tunasoma Qur'ani ndio tunatakiwa tupate mazingatio, lakini pia tunatakiwa tuonyeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeathirika nayo. Tunaathirika nayo vipi? Ni lazima tuifahamu Qur'ani tafsiri yake, tafsiri hii ya kawaida ya kusoma hivi, lakini pia tafsiri halisi ambayo imetafsiriwa na wanachuoni. Wanachuoni wako wengi, kina Ibn Kathiri, kina Jarir Tabari, wako wengi sana wa tafsiri wa Qur'ani ambao wameitafsiri Qur'ani. Almuhimu tufahamu Qur'ani maneno yake yanasema nini, na tuwe tuna mazingatio makubwa katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi ni Ayatun wa Hikaya, nilikuwa na bwana nani?
Abdul Fattah ibn Jailani ibn Rashid.
Masha Allah, Abdul Fattah. Mpaka siku nyingine nitakapokuwa na mgeni mwingine katika Ayatun wa Hikaya. Kipindi hiki kinafanyika katika location safi kabisa ambayo tumedhaminiwa na mdhamini wetu mkubwa kabisa wa kipindi hichi, Salam Restaurant, mgahawa pekee ambao unakupa vyakula tofauti tofauti vyenye ladha ya Kiafrika lakini pia ladha ya Kichina. Ukifika hapa bana Masaki, Dar es Salaam, kwenye huu mgahawa utakuta kuna wahudumu wastaarabu, nadhifu kabisa ambao wanatoa huduma hizi za vyakula hivi. Mpaka siku nyingine, jina langu ni Isa Nguchuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oh.